Hata mimi amenishangaza sana. Lakini nikimtazama, mbona hii michoro yake ni tofauti kabisa na watu hapa kijijini. Lakini mavazi ni haya haya. Eti we mama, umefuata nini katika hichi kijiji?
Derek.
Nani Derek? Mimi naitwa Dedan. Eh? Ah, huyu mama ana matatizo gani? Eh? Yaani anaita tu watu majina ambayo hayamuhusu. Eh? We mama, inabidi uondoke katika hichi kijiji kabla sijakupatia adhabu. Eh?
Sawa. Mimi naondoka. Ila nimefurahi sana kuwaona wanangu.
Wanao? Wanao kivipi? We mama, sisi hatuna mama mwingine nje ya kijiji. Wewe unaonekana na matatizo ya akili kweli wewe. Wanao sisi?
Dada Mbushi, huyu ana shida huyu. Anatupotezea muda na wakati. Tunaweza kwenda.
ICOMBE, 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 ICOMBE.
Figili.
Nzembwa. Za muda bwana.
Unataka kusema nini?
Unajua sasa hivi chakula tayari kimerejea vizuri katika kaya zetu. Kwa mimi nakuahidi sitakuwa na njaa kabisa.
Wewe Luvanda, unajitoa akili eti? Hivi hujui kwamba hapa kijijini mahusiano yamekatazwa? Au unanitafutia matatizo?
Hapana bwana. Wanachotukataza sisi wenyewe wanakifanya. Au unafikiria wazazi wao wasingefanya tunachotaka kukifanya, au wazazi wetu wasingefanya sisi tunachotaka kukifanya, sisi tungekuwepo? Eh? Unajua wao wanatukataza sisi kwa sababu ya mambo ya kiushirikina, ndio maana wanatukataza sisi kufanya hivyo. Angalia kama mazao yalivyopotea, yalirudi vile vile kama tulivyopanga viroba, kiroba cha kwanza, cha pili, cha tatu, mpaka cha nne, mpaka cha tano, na yakapangana vile vile. Weli jambo nadhani lina ukawaida. Mimi nachokiamini mambo yao ni ya kiushirikina.
Luvanda, mimi siko tayari kabisa kukubaliana na hicho unachokiongea. Kwa sababu mimi hapa nina majukumu, halafu pia nategemewa. Kwa sasa kijiji kimetulia kabisa habari za kukatwa vichwa. Kwa hiyo nisije nikawa wa kwanza mimi kukatwa kichwa. Acha huo ujinga wako.
Unaona mimi hapa nategemewa zaidi yako. Halafu unapofanya hivyo unakuwa ufanye vizuri. Mimi nataka kurudishe moyo wako kama zamani, sawa? Ili tuweze kuwa sawa. Mimi nakuahidi hakuna kitakachotokea. Mimi si ndo Luvanda? Unajua jina la Luvanda ni jina ambalo limebeba mambo mengi. Cha kwanza lina utulivu na lina amani. Mimi nakuhakikishia hakuna kitakachokupata. Mimi nakuahidi hakuna mbwa yoyote ambaye atakukata kichwa wakati mimi nipo kwa ajili yako. Kwanza twende huko huko kwenu.
Alafu wanaume ni watu wa kijinga sana. Cheki anavyonishauri mambo ya kiujinga.
Ah, twende.
Alafu na mimi nakubali.
Yeah.
Ndele, naomba uniruhusu niingie tafadhali.
Hapana, unaweza kwenda.
Ndele, na jambo la muhimu nataka kuongea na wewe. Naomba uniruhusu niingie.
Sihitaji kuongea na mwanamke mwenye aina kama yako. Hivyo tafadhali unaweza kwenda kabla Sijaomba mvua ama radi ikupige hapo nje mpaka kufa kwako.
Ndele, nafahamu kuwa una hasira na mimi, na ndio maana niko hapa. Nimekuja kukuomba radhi, na pia kuna mambo nataka niyafahamu. Naomba nielewe basi, niruhusu niingie.
Wewe ndio umekuwa mwanamke mbishi sana. Ni miaka mingi sana imepita, lakini umekuwa ni mwanamke ambaye hubadiliki kwa lolote wala kwa chochote. Ehe, zungumza.
Hasira hazijengi. Yaani umekuwa mtata, mbishi, sijui umekuwaje. Na mambo mawili tu ninayotaka kuyafahamu. Jambo la kwanza, unafahamu nini kuhusiana na watoto wawili wa dada yangu? Na pia jambo la pili, labda wewe mwenzangu unajua ni nini kimetokea katika hichi kijiji cha Ikombe ndani ya hizi siku 7.
Mai, mai ni mai, imbongo injila munyumba. Hivi Mama Lulu, mimi ni nani na nina uwezo gani mpaka nijue ni kwa nini hicho kitu kilitokea na kwa sababu gani? Sina uwezo huo.
Lakini mbona nikikuangalia kwenye uso wako naona kama unanificha kitu?
Mama Lulu, nilijiepusha na matatizo muda mrefu sana, mpaka leo hii ndani ya Ikombe kila mmoja anaamini ya kwamba mimi ni chizi. Hiyo yote ilikuwa ni kuacha kuchunguza mambo ya watu, sio kama wewe mpeku zenye mpeku zenye kwenye mambo ya watu.
Mimi sichunguzi mambo ya watu. Ikombe inanihusu. Unalitambua hilo Ndele.
Shigili. Mzee Mbwa.
Zemba.
Vipi mjomba, uelekea wapi huko?
Nilikuwa naelekea hapo mbele. Kuna shamba la huyu bwana dada lipo kwao hivi, penyewe liko hapo. Kwao limeanza kutoa watoto, ndo alikuwa amesema nimsindikize.
Mjomba, kama umesema shamba lipo jirani na nyumba yao na limeshaanza kutoa maua hayo ya mahindi, ujue ni sehemu salama, kuna umuhimu gani wa kwenda kumsindikiza wewe? Au ndo ushaanza mahusiano?
We, mimi siwezi kwanza mahusiano. Cha kwanza mimi ni kijana mpole, kijana ambaye nina ustaarabu, halafu ni kijana ambaye hapa Ikombe nzima natii sheria za Bantu bila suruti. Siwezi kuwa na mahusiano. Kwanza huyu si kama dadangu. Eti dadangu, nina mahusiano na wewe? Sasa mjomba, hapana. We, napenda kichwa changu. Bankati kichwa wanyiche. Kaye siwezi kwanza ule kubwa butani mkao tugende. Wewe unagenda ulikuwa unaelekea wapi?
Hapa nilikuwa kutoka nyumbani naelekea bondeni pale.
Wewe si unakaribia kufika kwenu hapa? Aondoka, ondoka. Nikutakie kila la heri. Twende ndugu yangu, twende.
Shuiga Shuyanga. Hata kama ningekuwa najua lolote linalohusiana na Ikombe, mimi kama Ndere siwezi kukwambia, maana hata siku moja wewe si mtu unayebaki kwenye ahadi ambayo mimi na wewe huwa tunaiweka. Kamwe hiyo haiwezi kutokea.
Nafahamu vile unavyohisi Ndele, ila mimi sikupenda kukimbia katika kijiji cha Ikombe. Kuna dharura kubwa ambayo ilikuwepo nje ya uwezo wangu. Hiyo ndio ilinifanya nikimbie Ikombe.
Ati Mama Lulu, kama ulikimbia mara moja, saizi iwe mara saba. Maana Ikombe ya sasa sio ile ulioiacha.
Sijaelewa. Unamaanisha nini?
Mama Lulu, Ikombe ya sasa imebadilika, sio Ikombe ile ulioiacha. Maana yanayoenda kutokea yatakuwa ni magumu sana kuliko hayo ya awali.
Ikombe kwa sasa ina nguvu hizo mbili, alafu zote ziko imara. Tunapaswa kusaidia nguvu moja ili kupunguza dhuruba ambayo iko ndani ya Ikombe. Ikikupendeza, unaweza ukarudi kwenye majukumu yako ya awali.
Nimechoka mimi Ndele na hayo mambo. Yaani nimechoka. Nilikuwa naomba kupumzika kwa sasa jamani.
Mama Ruru, kwa sasa kwa hawa binadamu wasiokuwa na hatia yoyote ndio kitu cha thamani kwenye maisha yetu, na ndio maana unaona mpaka leo ndani ya Ikombe nimebaki kusimama mimi kama Ndele.
Tuachane na hayo mambo yote. Nahitaji maisha mapya kati yetu.
Wavulile, wavulile.
Vipi sasa kuhusu hata wanangu basi? Nataka kujua hata chochote kuhusu wanangu. Maana kuna huyu mmoja mimi sikumwacha hapa. Imekuwaje sasa yupo huku?
Mama Lulu, nitafute kwa wakati mwingine.
Figili.
Mzee Mbwa.
Kwanza nipende kushukuru kwa niaba ya wanakijiji wote hapa kijijini kupitia njaa iliyoikumba hichi kijiji. Naamini wewe ndio umetusaidia mpaka hatujafa. Ila angekuwa Bantu asingeweza. Asingeweza na hakika. Maana yeye anawaza kuua muda wote. Akifaa tu anaua tu. Aliniuia hata ndugu yangu wa karibu, Mtu Fudenge.
Kijiji cha Ikombe kitakwenda kunishinda sasa. Yaani nimevumilia sana ujinga huo unaofanya, kwa sababu unanipepelea na hayo majani yenye harufu mbaya. Lakini ni sawa. Wewe ndio umetaka ufanye hivi. Unaitwa nani vile?
Mimi ni yule yule. Mimi ni yule yule.
Ni sawa. Yule yule. Yule yule nani?
Mtukufu Dedan, huyu anaitwa Mwambanja. Nadhani unamfahamu.
Mwambanja. Nimefurahi sana kukutana na wewe Mwambanja. Na wewe ni mmoja ya wanakijiji ambaye uko tofauti kabisa na wanakijiji wengine. Nikupongeze sana.
Kwa roho hiyo nzuri ulionayo ni tofauti na bantu. Ningeomba niwe ndugu yako.
Ndugu yangu?
Sawa.
Nikimwambia huyu nataka niwe chifu, anaweza akaniua.
Umesema unataka kuwa nani?
Hapana, mtukufu Dedan, niliteleza tu.
Nikuombe tu siku nyingine upunguze ka uchangamfu kwa maana katakuponza.
Sawa sawa, mimi nakwenda.
Kijiji chetu kina vijana wazuri sana ambao wanaweza kukupotezea muda na ukacheka.
Zakia mdogo wangu,
Abe dada.
leo kuna jambo nataka nikuulize. Hivi kipindi chote hiki wakati mimi na kakako tunakutafuta, ulikuwa unaishi?
Nilikuwa naishi vizuri.
Ah, sawa. Na mbona hujatuambia ulikuwa unaishi na nani? Niambie hata mimi dada yako, ili tukamshukuru huyo mtu.
Nilikuwa naishi na nani wewe mkaka? Nilikuwa naishi na nani? Nani?
Ehe, nani?
Dada, hivi nilikuwa nasemaje?
Zakia mdogo wangu. Basi hapa sasa hivi ulikuwa unataka uniambie mtu ambaye ulikuwa unaishi naye.
Mtu? Dada, mimi nilikuwa siishi na mtu yoyote. Kwanza sielewi hata hapa nyumbani nimefikaje fikaje. Sielewi hata nilikopo wapi.
Ah, unaona kuna kitu unanificha. Mimi si ni dadako. Unahofia nini kwani?
Yaani hapa nilipo dada, sina kumbukumbu yoyote. Na sielewi hapa nyumbani nimefikaje.
Sawa. Najua utakuwa umechoka. Kapumzike, tutaongea wakati mwingine.
Sawa dada.
Figili.
Unaweza ukainuka. Mzembwa. Ama hakika Ikombe kuna maua mazuri sana ya kuvutia, na wewe ni ua linalotembea. Bila kuficha, wewe ni mwanamke mzuri sana na umebarikiwa.
Samahani mtukufu Dedan, maneno yako na jinsi unavyonitizama kana kwamba ndo mara ya kwanza tunaonana.
Kuonana ama hakika kichwa changu kina mawazo mengi sana, kusema kwamba mpaka nimesahau kama tulishawahi kuonana. Ni kweli. Ni kweli tumewahi kuonana. Tumewahi kuonana.
Muramu, toka mdogo wangu amerudi, mbona hujaja kumuona? Una shida gani?
Ni kweli najua kama karudi. Sema unajua Zakia kapitia wakati mgumu sana. Hatujui alikokuwa amekuwa huko. Alikuwa anapitia nini. Na hata hivyo hapa kijijini kwetu kuna matatizo mengi sana. Nilikuwa nasubiri atulie kisha nije nimuone.
Aha, nikajua labda hauna taarifa. Lakini vipi mpango wako wa kumuoa? Si bado upo pale pale?
Bado lipo pale pale. Ila nitasubiri Bantu aoe kwanza na mimi ndo nioe. Maana unajua Bantu ashaweka sheria tayari kuwa ni marufuku mwanakijiji yoyote ule kufunga ndoa kabla yeye hajafunga. Na atakayevunja hiyo sheria, unajua kama kaida ya Bantu anakukata kichwa. Na Bwana Mlamu, kichwa changu mimi nakipenda sana, na mimi bado kijana mdogo sana.
Unajua Bwana Mlamu, ili swala la mdogo wangu kupotea limenipa utata sana. Najaribisha kujiuliza, ingekuwa labda amepotezwa na mizimu, lakini kikawaida mtu akipotezwa na mizimu kwenye hichi kijiji cha Ikombe, akipatikana lazima awe amekufa. Kinachonishangaza mimi, mdogo wangu amerudi huko hai. Unaona? Sasa najaribisha kujifikiria, au huenda labda kuna mtu ambaye alikuwa naye.
Unaona bwana Mlamu ni sahihi. Labda tujaribu kufanyia uchunguzi. Maana kama Zakia angekuwa amechukuliwa na mizimu, asingerudi kabisa, au tungekuta maiti kabisa. Nahisi kuna mchezo hapa.
Ndio, ibidi tufanyie uchunguzi hili swala, kwa sababu linaniumiza sana kichwa. Alafu Mramu, mdogo wangu vipi, si msichana?
Bwana Mlamu, kusema kweli sikumgusa kabisa. Kama unavyojua mila na desturi zetu za Ikombe, mpaka nifunge naye ndoa ndo naruhusiwa kumgusa.
Sasa Mramu, hapo sasa ibidi tujue kama ni msichana au sio msichana, kwa sababu hatuwezi jua labda alipokuwa kule itakuwa vipi. Najua mdogo wangu hajawahi kuwa na mwanaume yoyote, na wewe ndo mwanaume wake. Sasa hapo ibidi tujue ni msichana au sio msichana. Kama wewe je kumgusa, basi tumkute msichana. Ibidi sasa hapo uangalie kwamba ni msichana au sio msichana.
Bwana Mlamu, hapo unanipa ugumu sasa, kwa sababu bado sifunga naye ndoa na siruhusiwi. Nishakwambia toka mara kwanza siruhusiwi kumgusa. Nikaanza kumchunguza, huoni kama naikosea miungu ya Ikombe? Ila sana dada yake, kwa nini asifanye hiyo kazi dada yake Zela?
Ndiyo, ni kweli dada yake yupo. Mimi nitaongea na dada yake amchunguze aone kama ni msichana au sio msichana. Alafu Mramu, kama bahati mbaya ikitokea sio msichana, na kuomba ndugu yangu tutunziane siri, eh? Nitapata fedheha hapa kijijini, nitazalilika mimi bwana Mramu.
Ikitokea sio msichana, itakuwa ni siri yangu, kwa sababu mimi ndo niliyelizia kuja kutoa mali kwa moyo wangu wote ili nimpate Zakia. Kwa hiyo hizo taarifa sitaweza kuzisambaza.
Mramu, nashukuru sana kwa hilo. Sina kingine cha kukulipa ila ni shukrani tu ndogo ambaye nakushukuru. Basi mimi nikuache, tutaonana baadaye.
Ongekakaa kidogo, sema sawa, safari njema.
Twende basi, hatu nisindikize.
Kwa hiyo sifiki mbali, naishia hapo tu kwenye miti hapo.
Vipi? Mbona umechelewa? Tatizo ni nini?
Samahani Malkia.
Au ushaanza kupata vibinti huko nje ndio vinakusababisha unashindwa kutii wito wangu mapema?
Malkia wangu mtukufu, tafadhali usinifikirie hivyo, kwani siwezi kuvunja uaminifu wangu mimi kwako.
Sawa, nakuamini, usirudie tena. Alafu nimekuandalia chakula kizuri ambacho utakifurahia. Hapo utachagua, utaanza chakula mimi au chakula chenyewe. Alafu nimekumbuka sana mashairi yako. Ni muda mrefu sasa haujaniimbia, sijasikia sauti yako ikiimba. Hivyo nilikuwa naomba nikufaidi sauti yako kwa kuniimbia kwanza, ndipo unifaidi mimi pia.
Ondoa shaka. Najuta ni kinda langu milenye rangi ya chungwa, malingo yake na mwendo vinanichosha, Nachoka kabisa.
Asante sana. Alafu anaendeleaje huyo?
Kwa sasa tutegemee mabadiliko makubwa sana, kwa sababu hatua aliyofikia anaweza kujilisha yeye mwenyewe kwa kutumia mikono yake.